Ni aje mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena napenda kukusogezea issue iliyo trendi mtandaoni. Tuko hapa na NANDY na WEMA SEPETU, WEMA Sepenga bana. NANDY na WEMA Sepenga ilisemekana wameingia kwenye ugomvi mzito sana, lakini bana NANDY kaja na kulitolea ufafanuzi swala hilo bana. NANDY kaja na kuzungumza. NANDY maarufu African Princess ni malkia wa mziki Afrika Mashariki akiwakilisha vyema Tanzania, ambaye amesema kuwa hajawahi kugombana na star mwenzake wa Bongo, hajawahi kugombana na star mwenzake wa Bongo WEMA SEPETU, WEMA SEPETU bana, na wala hawajawahi kumchukulia bwana, na wala hajawahi kumchukulia bwana kama watu walivyokuwa wanazungumza kuwa wamechukuliana madanga. Lakini NANDY kaja na kukanusha kama ambavyo baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza bana, kama ambavyo baadhi ya watu walikuwa wakizungumza, oh, NANDY kamchukulia danga WEMA SEPETU, lakini NANDY bana akaja na kuzungumza. NANDY amezungumza kuwa kipindi cha nyuma kuna maneno mengi yalisemekana mitandaoni kwamba yeye na WEMA ni kama paka na panya, kutokana na kile kilichodaiwa kwamba eti wameibiana mabwana, jambo ambalo mwenyewe amesema halikuwa na ukweli wowote. Ni jambo ambalo amesema yeye mwenyewe kuwa halikuwa na ukweli wowote ule, wala hawajawahi kuibiana mabwana bana. Hayo ni maneno ya NANDY akisema yeye na WEMA SEPETU yani mambo ni bulibuli, msemo wa Mkojani, mambo ni bulibuli bana, mambo yako vizuri tu. Lakini aliendelea kuzungumza, huwezi kuamini mimi na WEMA hatujawahi kugombana. Yani huwezi kuamini yeye na WEMA hawajawahi kugombana, hawajawahi kugombana kabisa. Nilikuwa na shangaa wanavyosema eti nilimwibia danga. Nilikuwa na shangaa wanavyosema eti yeye alimwibia danga, Kuwa NANDY bana alimwibia WEMA SEPETU danga, kama ilivyokuwa imeenea mtandaoni kote nchini kote, walikuwa wanajua bana NANDY na WEMA SEPETU ni kama maji, yani ni kama maji na mafuta, yani hawaendani kabisa, ni kwa sababu waliibiana madanga. Lakini NANDY kaja na kukanusha maneno hayo akizungumza, nilikuwa na shangaa anavyosema eti nilimuibia danga lake. Nilikuwa na shangaa wanavyosema eti nimemwibia danga lake, kitu ambacho hakina ukweli wowote, siwezi kufanya hivyo. Alikuwa anashangaa watu wanayosema amemwibia danga, kitu ambacho hakina ukweli wowote. Hawezi kufanya hicho kitu wala hawezi kusubutu kufanya hiyo jambo. Alafu kwa nini tuibiane? Tuibiane? Kwani wanaume wameisha hapa mjini? Kwa nini tuibiane? Kwani wanaume wameisha hapa mjini Dar es Salaam hapa bana, wanaume wameisha. Wanaume tupo bana, tupo wengi, tupo wengi ambao hatujaoa. Watu huwa wanaongea sana, watu huwa wanaongea sana, wanaongea mambo yasiyokuwa na uhakika, yani wanaongea mambo yasiyokuwa na uhakika, wanatoa taarifa ambazo hazina uhakika. Mnaona? Nampenda WEMA na sitaacha kufanya hivyo. Yani anampenda WEMA na hata acha kufanya hivyo, ataendelea kumpenda na kumpenda na kumpenda na kumpenda zaidi. Tunasapotiana, yani ni zaidi, yani kindani kabisa wanasapotiana katika kazi zao, huyu anamsapoti mwenzake na huyu anamsapoti mwenzake. Sasa kwenye kazi, hasa hasa kwenye kazi, yani wanasapotiana hasa hasa kwenye kazi. Unaona, amesema NANDY. Hayo ni maneno ya NANDY bana, sisi tunanukuu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameyasema NANDY anayesubiria Julai 25 mwaka huu afunge ndoa na mchumba wake Bili Nenga, Billnass Nenga bana, Nenga boy huyu bana. Julai 25 itakuwa ni ndoa yao. Ameyazungumza NANDY hayo maneno bana, kuwa bana yeye na WEMA Sepenga wako vizuri, yani wako bulbul, yani wako safi, wana wala hawajawahi kuchukuliana danga kama watu wengine wanavyozungumza na kuendelea kusema bana kuwa wawili hawa walikuwa wapatani. Lakini NANDY bana kaja na kudhibitisha kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa mimi na NANDY bana hatujawahi kuchukuliana bwana, wala hatujawahi kukwazana. Anampenda NANDY na wanasapotiana. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu, kama hujasubscribe channel yetu, naomba usubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikisha kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tutakapokuwa hewani. Chao.